Sherehe za ubingwa?
Kweli sherehe zimebamba, sherehe ziko vizuri kabisa, yani tumepoa, yani tumepoa, tumepoa.
Unajisikiaje kwa mara yako ya kwanza kushiriki katika kitu hichi ukiwa kama mchezaji?
Aisee, najisikia vizuri sana, najisikia faraja kwa sababu ndio mwaka wangu wa kwanza. Mwaka wangu wa kwanza nacheza ligi kuu na tunachukua ushindi huu wa kombe hili la NBC. Kwa hiyo najisikia vizuri sana rafiki yangu.
Unaonaje nafasi yako kwenye timu na jinsi ulivyofanya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa napata nafasi ya kucheza. Sometime naanza, sometime natokea hesabu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na naamini nitaendelea kupambana ili niweze kucheza vizuri ili kuanza kuona SF.
Asante sana, asante sana. Nipo na kipa Metacha Mnata. Metacha Mnata, unazungumziaje wewe kama mchezaji kwa mara yako ya kwanza unashiriki kwenye hichi kitu?
Mimi najisikia furaha sana, nafurahi sana, moyo wangu una furaha sana.
Unawaambiaje wananchi?
Wananchi, tuendelee kuwa wamoja, muendelee kusapoti, tuzidi kufanya vizuri. Asanteni sana wananchi.
Huyo ni golikipa Metacha Mnata. Kulia kushoto kwangu nipo na beki Abdalla Shaibu Ninja. Ninja, Ninja. Unazungumziaje sherehe hizi na wewe ukiwa kama mchezaji kwa mara yako ya pili?
Kwanza jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata furaha hii kwa mara nyingine. Mimi kuzungumzia kwangu naweza nikasema ni furaha kubwa, alafu pia ni historia kwangu mimi.
Wananchi wamejitokeza kwa wingi, unawaambia nini?
Kikweli sina cha kuwalipa zaidi ya kuambia nawapenda sana na wazidi kutusapoti.
Asante sana, asante sana. Hapa nipo na twende twende, tafuta mchezaji. Nipo na midfield wa mpira Mudasiri Yaya basi. Mudasiri, unazungumziaje sherehe hizi na zikiwa kama mara yako ya kwanza?
Unachekesha kweli wewe.
Mchezaji hajui kuongea, mchezaji hajui kuongea. Naendelea kuwatafuta wachezaji, naendelea kuwatafuta wachezaji. Nipo hapa na timu Wafupi Media, Dennis Nkane, unazungumziaje sherehe hizi ikiwa mara yako ya pili?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuiona siku kama ya leo. Kikubwa wananchi wameendelea kutuonyesha kwamba wapo pamoja na sisi, wanatuunga mkono katika kila hali. Ni jambo la kujivunia sisi kama wachezaji tunapoona hamasa kama hii kwa mashabiki zetu.
Je, unawaahidi nini wananchi kwa msimu ujao kama ukiendelea kuwepo na wewe kama mchezaji wa timu hii ya Yanga?
Kwanza kabisa ni kama mchezaji, naamini hili ni deni kubwa mashabiki ambao wanatupa sisi wachezaji wao, kwa sababu ukizingatia hii ni furaha baada ya matunda ambayo tumeonyesha kwa msimu mzima. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunaporudi katika msimu ujao basi kuhakikisha kwamba tunaenda kutetea mataji yetu ili furaha hii iendelee kudumu kwa mashabiki zetu.
Unaambiaje wananchi wamejitokeza kwa wingi, wewe kama mchezaji unajisikiaje?
Mimi kama mchezaji binafsi najisikia furaha sana kuona wananchi wanatunga mkono kwa ujumla sisi kama wachezaji.